Kama ni aya moja. Nini inatufundisha hadithi kama hii? Mafunzo ya hadithi kama hii ni kuwa tuna jukumu sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama Waislamu huwa tujifundishe dini yetu, na tukishajifundisha dini yetu na sisi tuifikishe. Ndio unaona katika tarikhi ya masahaba wingi wao hawakuwa ni wenye kuzikwa Madina, na yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya intishar, kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuna majukumu kama Waislamu kuwa tutaisoma dini yetu na tutaifikisha kwa wandugu zetu Waislamu na wasokuwa Waislamu. Tuna amana tumeteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uongofu ambao kwamba tumeteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya dini yetu, nao ni Qur'ani na Sunna au mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishajua sisi na sisi tufikishe. Lau sisi Waislamu tungekuwa na juhudi ya dini yetu kama vile tunavyokuwa na juhudi ya maisha yetu, basi tungekuwa leo takriban kama si ulimwengu mzima, kumbe ungebakia kidogo sana wale ambao kwamba si Waislamu. Na kama watabakia si Waislamu, wangekuwa wanafahamu Uislamu ni nini. Masahaba walikuwa wakitoka jihad, wakipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakifanya futuhat bilad baada bilad, kichukua mpaka Uislamu ukafika takriban katikati ya Europe. Katika hizi futuhat kuna jambo muhimu sana tunataka kuliangalia. Wale ambao kwamba walikuwa wakipambana na Waislamu walikuwa hawashurutishwi katika kuingia kwa Uislamu, lakini ajabu walikuwa wakimiminika katika kuingia kwenye Uislamu baada ya kuwa Waislamu wao wamepambana na Waislamu kivita, lakini baada ya hapo wameathirika zaidi na kusilimu. Vile vita huwa kuna sababu yake. Ikishamalizika ile sababu, masahaba au Waislamu huwa wanakaa katika ile miji, ndio hii athari inakuja. Jana walipigana na nyinyi, leo wamekuwa ni ndugu zenu, na Uislamu unamkaribisha mtu kama huyo.
Nini imeathiri watu? Imeathiri wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu kuwa tabia. Tabia ya Muislamu ndiyo inaoathiri wasiokuwa Waislamu, inawaathiri wale walioghafilika katika Waislamu. Tabia ya Muislamu. Wewe unaswali khamsa salawat, wewe unajulikana kuwa umeshika dini, wewe watakana kumwathiri yule ambaye kwamba ameghafilika katika dini yetu. Ni Muislamu lakini yuko kwenye mughafala, labda haswali, labda ana maasi Mwenyezi Mungu. Wewe wataka umwathiri, si wewe uji fakhri umdharau yeye useme ah, yule hata kuswali haswali, salamu humtolei, sababu mafungamano ya salamu baina ya Waislamu ni lazima, awe anaswali haswali, lakini Mtume swalla sallam atufundisha wafshu salamu baina, tutoleane salamu baina yetu. Wewe unajiona ni waali wa juu, unamwona mtu kunaadhiniwa, unampita, unakwenda swali, unarudi nyumbani kwako, umemwacha pale pale amekaa, au yuko kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, unakwenda zako nyumbani kwako. Mkikaa waswalihina wawili au wakadhaa, unasema yule hata hashtuki na swala, hashtuki na sala. Tunaingia katika kumhukumu kafir, fasik, fajir. Lakini umejiuliza wewe umechukua hatua gani katika kumweleza yule ndugu yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali, ukimwongoza mtu mmoja basi fadhila yake ni zaidi ya kupata ngamia wekundu 100.
Sallu ala Muhammad.
Angalia fadhila, sisi tunazikimbia, tunaweka vikao, yule hasa tumefanya juhudi gani? Tumemfikishia kwa njia ambayo kwamba ni ya mahaba, kwa njia ya kumweleza akafahamu, kwa njia ya kuwa atakupenda wewe uliomkosoa. Ameghafilika ndugu yako, labda ingia kwenye ulevi. Juhudi gani tunafanya? Labda lau tungefanya juhudi ile inayotakikaniwa, hata huu msikiti wetu ungekuwa hautoshi. Ramadhani inaingia, baada ya Ramadhani sisi Waislamu baadhi yetu inatupasa kwa kila hauli, kwa kila mwaka kutoa zaka. Mwaka mpaka mwaka tunafaa tutoe zaka. Je, hizi zaka zetu, zaka ziko kwenye mali, ziko kwenye mifugo, ziko katika nafaka.
Sio kwenye mali peke yake, mpaka kama wewe ni mkulima unatakana utoe zaka. Hizi zaka zetu tunaweka fikra gani juu yake? Utakuta sisi ni wafugaji, tunapaswa kutoa zaka ikifika nisabu ya wale wanyama tunaofuga. Nafaka tunatakana wakati wa kuvuna tuzitolee zaka zake. Lakini hizi zaka zetu zimeinua vipi uchumi wa Waislamu? Tumeinuana vipi? Hizi ni fikra ambazo Uislamu unatufundisha. Vijana wetu wanafika katika wakati wa kuwa wanatakana wapawe majukumu ya kifamilia. Sisi kama umma ya Kiislamu tunakaa vipi chini katika kulifanya suala la ndoa kuwa ni hafifu, jepesi, tukawache mila zetu ambazo linafanya hili jambo kuwa ni zito, mpaka shabab akiwa anakabiliwa na suala la ndoa, basi hana budi mpaka afanye general meeting na family na marafiki, tutasaidiana vipi? Kwa sababu mila inasema inatakana amri kadhaa kadhaa kadhaa, jambo linakuwa zito, ambayo kwamba alikuwa inatosheleza yule kijana na baba yake walishughulikia hili swala na walitatua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo yawe mepesi na musiyafanyie yawe mazito, musiyakaze yakawa mazito. Watakapokuwa vijana hawaoi, kathratu zina, zina itazidi. Kwa sababu gani? Tumeufunga mlango wa ndoa. Mlango utakaofunguliwa na sheitani ni wa uchafu, waliyadhu billah. Ni lazima sisi kama Waislamu tuwe tunakaa chini kupanga mambo yetu na kufanya suhuli sahali katika mambo ya umma yetu. Tuulizie dini yetu inatueleza nini katika masala kama haya ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man tardhawnahu dinahu wa khuluquhu fazawiju, yule ambaye kwamba mtamridhia nyinyi dini yake na tabia yake. Bimaana dini ni kufahamu sheria ya Mwenyezi Mungu na tabia imeambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Mwezeshe sawa. Lakini inapokuwa tunakaribisha mila mbele, inakuwa masala ni mazito. Ndugu zangu Waislamu, kusaidiana, taawun fil Islam, kusaidiana katika Uislamu ni moja katika dini yetu.
Kuamrishana mema na kukatazana maovu ni moja katika dini yetu. Ikiwa tutachukua ahmia ya kufikisha kwa ndugu zetu ambao kwamba ni mughafili, wameghafilika, kukaa nao chini, kuzungumza nao katika ibada zao, katika maisha yao. Kijana unamwona hana kazi, amekaa, umechukua hatua gani? Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakipishana walivyoona suala la riziki katika Uislamu, ufaradhi wake ulivyotiliwa mkazo, walikuwa wakipishana wakiona kutafuta riziki ni wajibu katika Uislamu, kulisha familia yako, kupata pato lako la halali, na kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kukusanya dini yako na kuifahamu dini yako. Walikuwa wakifanya zamu, mmoja akitoka akienda sokoni kuuza na kununua, fanya biashara, mwingine anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ile ahmi, wakionana jioni wanabadilishana vyote viwili. Umeuza nini? Umepata ngapi? Nimepata kadhaa, nusu yako nusu yako. Na wewe uliyekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam umepata nini? Unatoa kile ulichokipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamgawanyia ndugu yako. Leo nimemsikia Mtume akisema hivi hivi hivi, ametufundisha hivi hivi hivi. Hii ndio ilikuwa society ndani ya Madina, mujtama ndani ya Madina. Watu walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, wakirudi majumbani mwao, wake zao ambao hawakupata kuja msikitini au hawakupata kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hutuba zake, wanamuuliza mume wake, waume zao, msikitini kulikuwa na nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Mumesoma nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba wakikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wakikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua dini yao, na wakirudi majumbani walichokipokea kwa Mtume wanakifunza kule nyumbani, pamoja wao, wake zao na watoto wao.
Sallu ala Muhammad.
Hichi ndio tulichokipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha kadha wa kadha wa kadha. Manake wamefahamu ile hadithi ya Mtume, mafundisho ya Mtume, kufikisha ujumbe wa Uislamu. Tujiulize mimi na wewe, tushawahi kukaa na watoto wetu na wake zetu tukaanza kufundishana masala ya dini? Watoto wetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwe tunawafunza swala katika umri wa miaka 7. Tunawafunza swala kianza miaka 4 kwenda 7, tunawafunza swala. Hajakuwa ni mukallaf huyu, ni ghairu mukallaf.
Lakini Mtume anatuambia tumfundishe swala, na hapa swala bimaana mlango wa dini wote. Vipi kula, vipi kuingia chooni, vipi kutawadha, vipi kuamiliana na kucheza na wenzake, maneno anayotoka mtoto anayoyatamka anapokuwa anatoka katika miaka 7 kuingia katika miaka 7 ya pili kwenda katika bulugh, akiwa haswali, hafanyi faradhi, Mtume sallam ametufundisha tumpige. Kwa nini? Kwa sababu sasa ameingia katika ataklifu, yale amekuwa ni faradhi kwake, ameshabalighi, ni lazima ayafanye. Katika miaka 7 ya tatu Mtume anatuambia umweke karibu yule mtoto, awe ni rafiki yako, mshauri wako, umweke, umkuze. Jana wangu takafanya amri kadhaa, naona hapa ile dirisha tulibadilishe, tufanye mlango wa kiduka pale, niwe nafungua duka. Nasema yeye anasoma hapa nyumbani, naona hiki kiti tukigeuze tukiweke pale, mweke karibu katika madogo na makubwa ambaye anaweza kuyabeba. Unamfanya yule ni rafiki yako. Sasa umemfunza, kifanya utoto kuwa amekwepa swala au hili au lile, unamfundisha kwa vitendo. Kimaliza pale, imeingia marhala ya kusuhubia, kuwa pamoja. Mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kama mtoto hajafundishwa swala na mwalimu wa madrasa, huyo hatoswali. Ndiyo society yetu. Wazazi hatushiki mkono watoto wetu, tukaja nao kwenye msikiti, tukatawadha na wao, tukaswali na wao. Kamwe sisi tukiwa msikitini nasema watoto wana fujo na wafukuza msikitini. Sisi tunawataka wakiwa wakubwa waweko ndani ya msikiti, lakini sisi tumewafukuza. Ni tabia ya watoto kuwa na fujo, si msikitini, nyumbani wakicheza, ni tabia. Vipi tunawafunza wale watoto? Vipi tunawakontrol wale watoto? Kama tunaswali saa 7:30 dhuhuri, naweza kuwaekea jamaa yao saa 7:25 kwa usimamizi wa mwalimu, kafundishwa zile swali na ameshikwa mkono na babake kuja msikitini. Babake anaswali rakaateni tahiyatul masjid na qablia, mtoto anaswali jamaa. Kutoka nje anamsubiria babake au anatangulia kwenda nyumbani mpaka akili zikomaa. Zikikomaa tunamweka kwenye jamaa laini ya nyuma, tunamjenga mtoto aje wapi? Msikitini, awe na taaluki na msikiti. Hii ni katika tarbia ambazo sisi tutatakana tupokee kutoka kwa dini yetu, kutoka kwa mtume wetu, tuwafunze sisi watoto wetu. Tusitegemee madrasa. Ndio tunachelewa katika kukuza mashekhe na maulamaa kwa wingi, kwa sababu tunategemea institution moja, nao ni madrasa. Watoto wako 70, mwalimu yuko, tafundisha vipi wote? Na sisi hatutaki kutoa ada ya madrasa, hatuwezi kuweka madrasa walimu kadhaa, watakaobahatika ni kidogo, watakaokuwa hawakubahatika watakuwa ni wengi. Ulezi Wa mujtama ni ulezi wa mushtaraka, khatibu, mwalimu, wazazi, marafiki, majirani, tunalea mujtama. Hatuangalii mujtama watu binafsi, individual, la, tuangalia mujtama kama mkusanyiko wa watu. Kwa sote tuna masuhulia ya kufanya mujtama wetu uwe ni mujtama islami. Watu wanasali, watu wanatoa zaka, watu wanaamrishana mema na kukatazana maovu, watu wanafunga, watu wanasherekea pamoja, watu wanaomboleza pamoja, watu wanakuwa mambo yao yako pamoja. Kumpendea ndugu yako pepo sio tu kwa kumwambia aswali, ni mojawapo, lakini kumsaidia kupata riziki yake ya halali ni mojawapo ya kumpendea ndugu yako apate pepo. Muhajirin walipokuja Madina walijua wana masuhulia ya kuangalia familia yao. Maansar wakaonyesha imani ya kiajabu katika tarikhi ya mwanadamu haijaonekana. Wajua, ni kawaida anaweza kukwambia shika 3,000, 2,000, ama kwa hapa 50,000, 200,000, pesa Uganda 300,000, shika hii, anza kuuza kitunguu, tomato, muhogo. Ni kitu cha kawaida. Lakini maansari walionyesha ajabu ya kiimani ambaye haijaonekana katika tarikhi ya kimwanadamu, kuwa wamefikia kukupa wewe, kukupa hiari wewe, au kuwapa hiari ndugu zao muhajirini ya wake zao. Chagua mke gani uliomtaka wewe, uliompenda wewe, hapa nikuachie mimi nimpe talaka, wewe umuoe. Subhanallah, yani tarehe ya kibinadamu haijaona, ila mara ya kwanza imeonekana kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hii imetokamana na nini? Kutakiana kheri. Kwa mimi nimeona kuna umuhimu wa huyu ndugu yangu apate umakinifu katika maisha yake, katika dini yake, ni kumwozesha. Atapata majukumu, atapata umakinifu, atachangamka katika kutafuta maisha yake. Watu waligawanana pesa, waligawanana mashamba. Chukua shamba yangu nusu, lima pale. Nyumba ilipatikana, chukua nyumba yangu moja. Lakini ilifika katika daraja ya juu mpaka kuwa tayari. Najua naweza kumwambia mtu hata ukaona kitu kwa mke wake, lakini unasema kaanza kumwambia vipi mke wako ako hivi, kwa sababu ni kitu very sensitive. Si mara moja mtu kukubali tu hivi. Lakini masahaba walijitolea, maansari, kutaliki wake zao, ili akiwa na wawili ampe ndugu yake mmoja mke wake, amwache amwozeshe mwingine, yeye abakie na yule mmoja ambaye ako nao, tena kwa mapenzi ya yule anayempa, sio kwa mapenzi yake, sio kwa hii bana inaye kelele nyingi, wacha nitafute nitoe hivi. Kiingia nyumbani sina umakinifu, wacha najua tunayo tabia hii, ile vitu mbaya mbaya ndio tunatoa sadaka. Mtu anakuja na kuambia sijakula, unaangalia ile mkate umebakisha jana, gurusa imebakia jana, matoki lilala jana, Sema mpe yule maskini, lakini huyu anamwambia ndugu yake chagua ile wewe una. Hii ni katika mlango mkubwa wa imani na kupendeana kheri kwa Waislamu. Tusifanye makubwa ya kufikisha katika kupeana wake, tusaidiane katika haya madogo ya kuswali. Umeona ndugu yako maisha inamtatiza, njoo hapa, mimi nauza miogo pale, wewe hapa weka tomato, tusaidiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi,
والعدوان.
tusaidiane. Taawanu, saidianeni katika mambo mazuri na uchaji Mungu. Umeona ndugu yako anapenda kufunga, lakini shida kasbi yake, mapato yake ni madogo, usiku atalala tena na njaa saa ingine. Ukifungua mwadhini, mnafungua mwadhini pamoja, mnakwenda nyumbani, mnakula pamoja. Unajua tatizo la ndugu yako, unamsaidia katika kufunga mpaka roho yake inatulia, asema ndugu yangu atanichukua kwa kula pamoja. Saidiana, kusaidiana katika kusomeshana Qur'an, kusaidiana katika kutafuta kazi, kusaidiana katika kila la kheri katika mujtamaa wetu. Na akatukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusaidiana kwenye maovu, katika kututoa sisi kwenye dini yetu na kutupunguza imani yetu, chuki, vita, mizozo, kuvurugana vurugana Waislamu, kuteta. Haya ni mambo ambayo kwamba Waislamu hakuna mlango wake. Sisi tutakana kusaidiana katika mambo mazuri, katika mambo ya uchaji Mungu. Namuona ndugu yako Muislamu amepunguza katika sunna fulani, kaa naye chini, mwelezee kiifanya lile, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye akaunti yako anakuwekea thawabu. Inshallah najaribu kufikisha kwa kadiri ya uchache wa elimu ambao uko nao, na sijui kama Sheikh letu Said Mubarak Daktari atakuwa na lolote la kuongeza, basi inshallah falyatafadhal.